Habarini za muda huu, karibuni tena tuangalie mfumo wa kuchakata matokeo kwa shule za sekondari. Na hii tunaona hapa ni mfumo wa kuchakata matokeo kwa Olevel form 1 hadi form 4. Na hapa tunapoona ndio dashboard ambayo kuna taarifa unaweza ukazibadilisha. Kwa mfano region, hapa kuna mikoa yote Tanzania nzima. Kwa hiyo utakapopata system hii utachagua wewe upo mkoa gani au shule yako ipo ni mkoa gani, utachagua from the list. Lakini pia kuna wilaya ambazo wilaya zipo na zenyewe wilaya zote Tanzania zote zipo hapa. Kwa hiyo nayo pia utachagua from the list, utachagua wilaya ambayo hiyo shule ipo. Lakini pia kuna halmashauri, iwe ni council au municipal, na wenyewe utachagua from the list. Tulishaweka au zipo zote zishasajiliwa halmashauri zote. Lakini pia kuna shule, shule pia nazo zipo from the list. Kwa hiyo utakapopata system hii utachagua shule yako ambayo ipo utaichagua. Lakini pia kuna centers number na zenyewe zipo from the list. You can select, utaangalia namba ya shule then uta select na kuweka hapo. Baada ya kuweka taarifa hizo, utaangalia PO box if you have, utaweka hapo PO box communication. You can put you can write number, phone numbers or email, unaweza ukaweka hapo communication ambayo utahitaji itumike. If you have email utaweka, if you have a phone number you can put here. Then mwaka nao utachagua ni kwamba ni mwaka gani ambao ni mwaka gani ambao unatoa matokeo hayo from the list. Lakini pia kuna month utachagua ni mwezi upi ambao unatoa matokeo. Lakini pia ni term ipi, term ya kwanza, term ya pili, utakapochagua ndo inakaa hapa. Lakini pia types of measurement tool, ni aina gani ya mtihani, ni aina gani ya mtihani ambao umeutoa. Kwa from the list kuna hizo aina za mitihani, lakini nitakuonesha kama hapa hizi aina za mitihani hii haupo ambao unataka uandike, ni sehemu gani ambapo utaenda kuongeza au utaenda kuedit this information. Kwa hiyo hii information ya hapa ni muhimu kwa taarifa zako za awali kabisa. Baada ya hapo utakuja kwenye hizi option, utatumia link hapa kwenda ambapo unahitaji. Kwa mfano hapa ni enter name. Kwa tutaanza kabisa ni kusajili majina. For instance, haya ni majina ambayo yako hapa. Tafuta hapa form 1. For instance tafuta form 1, majina yote nitayafuta. Nita clear contact, nita clear, nitafuta majina form 1 yote, lakini pia nitakuja nifute na sex zote, lakini pia na namba za mtihani. Nianze kusajili. Kwa mfano jina la kwanza ni Heri Ramadhani. Huyu ni sex ni M, namba yake let's say ndio hiyo. La pili labda ni Umnia Ramadhani, huyu sex yake ni F. La tatu labda Furaha, la nne labda Amina, Furaha ni F, Amina ni F. Mfano tu labda Hamisi, Johni. Naona namba hapa zinakuja zenyewe from the list. Labda Hamisi ni mvulana. Kwa kitu cha muhimu hapa kwenye kusajili majina ni sex, jinsi ni muhimu sana. Namba ya mtahiniwa unaweza ukaiweka usiiweke.
Stream unaweza ukaweka au siweke, lakini sex ni muhimu sana sex kuweka. Na hapa juu tutaona uchambuzi kwamba girls ni wangapi na boys ni wangapi na total ni wangapi. Baada ya kusajili hapa majina, utatumia home button kurudi nyuma, ambapo tutaangalia hapa ndio tutaona uchambuzi. Baada ya kuenter names tutaenda to edit information if you want. Hapa kwenye kuedit information, kama utahitaji labda A ianzie ngapi hadi ngapi, uta edit, lakini kama utaona zimekaa tu sawa kama hapa zilivyo, unaweza ukaziacha kama zilivyo. Lakini hapa tutasajili aina ya mtihani ambao pale tulikuwa tunasema types of measurement tool. Kama una aina ya mtihani ambao una hapa haupo, hujasajiliwa, ina maana utauongeza hapa, utaandika hapa. Lakini kama kuna uta editing hapa, kwa hiyo this information can be editable. Lakini hapa kuna masomo, nimeweka masomo yote ambayo yanafundishwa sekondari, yote hapo, lakini kama kuna ambalo limeongezeka unaweza ukaliadd hapa. Baada ya hapo utatumia home button kurudi nyuma. Baada ya hapo tukisha edit information tutakuja ku enter marks. Kwenye ku enter marks hapa kuna enter marks form 1, form 2, form 3, form 4. Lakini hapa kuna result, kuna report, kuna specific character, kuna best student, subject wise. Sasa sisi tunataka tu enter marks form 1, lakini pia hapa chini kuna masomo ambayo yale from the list utasema labda form 1 ilianze somo gani, unaweza uka edit from the list, lakini pia unaweza uka add subject from the list pia. To add labda subject nyingine labda commerce, utavyoadd unaona inabadilika, lakini pia unaweza ukaandika initial yake ya commerce kwa kifupi labda ni hii hapa. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa madarasa yote. Let's say tujaribu kuingiza alama kwa form 1. When you ukachagua form 1, hapa kuna alama ambazo zilikuwa zimeshaingizwa, just tuzifute kwa haya madarasa hawa, tuzifute tuweke alama upya hapa, tuweke alama upya hapa. Kuna term ya kwanza, kuna term ya pili, kuna term ya tatu, kuna term ya kwanza kwa somo la kwanza. Kwa hiyo hapa ni test, kuna mid term, kuna term. Hapa kuna test, kuna mid term, kuna annual. Kwa hiyo throughout of the year unaweza ukarekodi alama hizo, lakini kama una mtihani mmoja haijakufunga wewe kutoa, unaweza ukatoa na unapata matokeo ya mtihani. Kwa hapa ndo tutaingiza alama hizo. Kwa nini imekataa? Imekataa kuchukua alama kwa sababu hapa tumechagua term 2. Kwa hiyo tumekubali kuingiza alama term 2. For instance ukaja term 2 ukaweka alama, unaona zinakubali. Inakubali kwa sababu umeselect term 2 ndio ikubali kuingiza alama. Ukija term 1 inakataa kupokea alama, inakataa kupokea, itakwambia check term arrangement, kwamba utaangalia na unabadilishia hapa hapa term, utarudi home, then utakuja hapa kwenye term, then utachange from term 2 to term 1. After change term 2 to term 1 ukaenda to enter marks, then form 1, form 1, now uki enter marks utaona inakubali kwa kuwa tumeruhusu tuingize alama kwa temu husika, kwa temu husika. Kwa hiyo hapo mchezo ni wa hivyo hivyo wa kuingiza alama. Ukishamaliza umemaliza. Just nirudishe zile alama ili tuangalie je, matokeo yakoje. Zile alama ya let's say ni copy. Unaweza ukakopi kama kuna alama mlishaziandaa sehemu, just umekopi hizi Umekopi, then unakuja hapa una paste. For instance una alama ulishaziandaa eneo na kupaste, niangalie namna ambavyo tunatakiwa kwenye mfumo kupaste. Utakuja hapa utatafuta option, then utakuja paste special. After utabonyeza paste special utakuja value, then ukishachagua value uta okay. Hizo alama tayari utakuwa umeshafanyaje, umezipaste kwenye mfumo as you see. Baada ya kumaliza hapa kuingiza alama, mchezo unakuwa umekwisha. Baada ya mchezo kuisha, tutarudi home button, then tutakuja tuangalie see result hapa kwenye ku see result. Kwenye ku see result hapo tutaingia form 1, let's say form 1. Tutaona tayari matokeo yako already made, tayari yashatengenezwa. Hapo itakuambia kwamba President Office, Regional Administration and Local Government, Mbeya City, Nsoho Secondary School. Hii ni just tulitolea mfano, ni wateja ambao tayari walishaitumia au wanayo system hii. Hii ni form 1 terminal examination. Hii terminal examination ndio types of measurement ambayo tuliselect pale mwanzo tulipokuwa tunabadilisha information. Lakini hapa kuna hizi option. Hizi option ni za muhimu kwenye matokeo. Hapa pembeni hizi option zinatusaidia sisi kupata matokeo ambayo tunayahitaji. Kwa for instance hapa imeandikwa term 2. Hapa ikiandika term 2 ina maana matokeo unayoyaona hapa ni matokeo ya term ya pili. Kama unataka matokeo ya term ya kwanza, hapa hapa ukichagua hapa hapa kwenye term, tutaona tuna change hapa, tunapata matokeo ya term nyingine. Kwa hiyo ili kupata matokeo unatakiwa kwanza ubadilishe term. Kwa for instance ukija kwenye term ukichagua moja utaona na matokeo yanabadilika. Kwa hiyo hapa tunaangalia matokeo ya term ya pili, matokeo ya term ya pili. Lakini hapa pembeni imeandikwa close marks term 1 test 1. Tulikumbuka pale tulipokuwa tunaingiza alama, labda turudi kwenye ku enter marks, kwenye ku enter marks form 1. Hapa tuna test 1, kuna mid term, kuna term, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukafunga hizi alama zisihusike kwenye matokeo, ndio pale tulikuwa nasema close marks test 1. Kwa hiyo tukirudi kwenye ku see result, then form 1, form 1 hapo ukiclose, kwa hiyo hizi alama za test 1 hazijahusika kwenye matokeo haya. Ukiclose hapa, close marks test 1 na 2, yani ile mid term and test 1, ukiclose hapa hizi alama zilizobaki ni za terminal peke yake, ni za terminal, ni za terminal, ni za terminal peke yake. Ila ukinania hapa inatafuta average, ukitoa hapa utakuwa unaangalia matokeo ya term peke yake. Lakini pia ukibadilisha term hapa utakuwa unaangalia matokeo ya term 2 ambayo tulikuwa tunayaona pale. Lakini pia hapa kuna term o annual if kwa sababu kuna test, ukipiga tiki hapa unakuwa unapata matokeo ya term o annual only that. Lakini ukitoa tiki unapata matokeo ya mid term o test. Kwa hiyo ukipiga tiki hapa na hapa ukatoa hapa, matokeo ambayo unaangalia saizi hapa yatakuwa matokeo ya nini? Matokeo ya term peke yake, term ya pili peke yake. Ukitoa tiki hapa term ya pili, ya term ya pili. Lakini ukirudisha hapa kwenye ukabadilisha term, kwa hiyo ni just kuchange term unapata matokeo husika. Lakini matokeo ina analysis, hii ni analysis ya general kwamba division 1, division 2, hii ni incomplete kama wapo, hii absent kama wapo, na tunaona wako sita kwa kuwa tulisajili wanafunzi sita tu, tulisajili wanafunzi sita. Lakini hapa itakupa uchambuzi wa somo, kila somo. Kwa mfano tuliongeza commerce, tunaona na yenyewe ina uchambuzi wake, na huku chini tunaona total ni sita sita, kwamba Kila somo itaonesha uchambuzi, lakini itakuonesha average or mean of each class of each subject, lakini pia itakuoneshea kwamba grade for each subject, lakini pia itakuoneshea position for each subject. Kutokana na ufaulu itakuoneshea ni somo gani ambalo limekuwa la kwanza na lipi ni la mwisho. Kwa kufuata huu mean au average of the subject. Lakini mwisho chini ndio utaona matokeo. Tunaona matokeo, nimepata matokeo ya toto ya watu sita tu ambao tulisajili: Heri Ramadhani, Omnia Ramadhani, Furaha, au sita ambao tuliwasajili. Lakini pia hapa tunaona matokeo yana alama na grade. Matokeo yana alama na grade. If you want, kama unataka matokeo yenye grade peke yake, grade peke yake, hapa tunaona kuna option ya marks and grade. Ukitoa tiki hapa kwenye marks chini utapata matokeo yenye grade only. Tunaona saizi ni matokeo yenye alama peke yake. Lakini kwa mfano unataka matokeo yenye marks peke yake bila grade, ukitoa tiki hapa kwenye grade then ukashuka chini utaona tuna alama peke yake, tuna alama peke yake, hatuna grade. Lakini ukiweka tiki sehemu zote, kwa hiyo utapata matokeo kama ya tulivyokuwa tunaona ambayo yana grade na nini na alama au na marks. Lakini pia kuna option nyingine kama hii ambayo inatuonesha kwamba itatuoneshea wastani wa class average kama hapa tunapoona. Ukitoa tiki unaondoka if hauhitaji. Ukihitaji tutaona class average ni 41.77, GPA ni 3.2 na grade ni D. Kama huhitaji kuonesha hapo, ukitoa tiki hapa utaona unaondoka, na ukirudisha utaona unarudi. Lakini pia hapa tunaona tuna name, tuna index. If you want to provide out the result with the name and indexing, ukiputi tiki hapa utaona matokeo ambayo unaona size yatakuwa yana name na namba za wanafunzi. Inaanza namba lakini inafuata name. Kwa hiyo kwa namna yote vile utakavyotaka kutoa matokeo basi una ruksa na una uwezo wa kuyatoa. Lakini pia kwa mfano unataka utoe matokeo ambayo yana namba peke yake za wanafunzi, ukitoa tiki hapa utapata matokeo yenye namba peke yake. Tunaona ni namba tu za watahiniwa peke yake bila majina, bila majina. Lakini kama unataka name peke yake utaweka tiki kwenye name then kwenye index utatoa. Kwa hiyo ukishatoa hapo tayari utapata matokeo yenye majina peke yake. Hizi option utazichagua whatever you want, lakini pia kuna lock if, kwa sababu hapa hii system itakuwa ya shule, si kila mmoja anatakiwa awe ana uwanda wa kuangalia matokeo. Kwa hiyo ukilock hapa utaona everything information zinapotea, na hata ukija kwenye matokeo itakwambia please unlock the system first, hutaona chochote hapo, unakuwa umelock, lakini matokeo yako yanakuwepo. Ukija uka unlock, uki unlock, ukija utapata tena the information, lakini pia matokeo utayapata, matokeo utayapata. Lakini pia hapa kuna stream, kuna stream kama unataka matokeo yako yawepo na stream, ukiweka tiki hapa basi stream itakuwa na yenyewe included, itakuhusika. Utaona stream hapa tulijaza tu AA wale, kwa hiyo imeonekana. Lakini kama huhitaji ionekane stream, ukitoa hiyo tiki haitaonekana. Kama hivyo hivyo comment, kama huhitaji ionekane, ukitoa comment basi haitaonekana comment. Sehemu ya comment tunaona imebaki empty, lakini ukirudisha inarudi comment. Hapa utaweza ukaona ni maelezo mengi sana, lakini kwenye vitendo ni vichache, na ukishaweka tu alama, ukishaweka alama pamoja na majina, basi huku kote ni automatic, huku kote ni automatic. Lakini pia baada ya kupata matokeo tunaweza tukaenda tukaangalia ripoti. Tukiona hapa kwenye result tunaona tuna ripoti form 1 hadi form 4. Kwa mfano tukiingia form 1 tunapata ripoti ambazo tunaziona tayari, na ripoti inaonesha, kwa kuwa tumechagua temu moja, inaonesha ripoti ya temu ya kwanza tu, inaonesha ripoti ya temu ya temu ya kwanza ya temu ya, ngoja tuende kwenye matokeo.
Si result form 1, tuweke tupige tiki hapa ili zionekane alama zote, tupate alama zile zenye za test na midterm na annual, ili ukiingia kwenye ripoti, ukirudi kwenye ripoti tuone inavyokaa au tuone inavyo. Unakuja hadi copy, then unachagua form 1. Saizi tunaona kwenye muhula wa kwanza, nusu muhula wa kwanza alama, nusu muhula wa pili alama, lakini pia itakuoneshea wastani na daraja na amekuwa wangapi katika somo hilo, amekuwa wangapi, lakini na maoni yamekuwa customized tayari, lakini pia amepata jumla ya alama ngapi na wastani wake ni wangapi na daraja lake la jumla ni ngapi, lakini pia itakuoneshea amekuwa wangapi kati ya, kwa mfano huyu amekuwa watano kati ya sita. Tungeongeza mtoto wa saba pale ingekuja kati ya saba, lakini amepata division 4 ya pointi 34. Hii ni ripoti ambayo inaenda kwa mzazi, lakini na tabia hizi hapa utazipima. Hii ni temu ya kwanza. Kwa mfano tukibadilisha tukiweka temu ya pili itakuwaje? Twende pale, mfano umejaza matokeo yako yote umeshajaza, sasa unataka ubadilishe term kwenye matokeo pale form 1 result, then change from term 1 to term 2, then njoo kwenye report tuone tunaonaje, tutaonaje. Then report form 1, then tunaona iko full. Size iko full. Na maana yangu ilikuwa nini? Maana yangu ni kwamba ukijaza term ya kwanza matokeo yanaonekana ya term ya kwanza tu. Ukija ukajaza term ya pili matokeo yanaonekana ya term ya kwanza na ya term ya pili. Ina maana ukiprint out report, mzazi anakuja kupata, hii ndo ripoti ambayo utaiprint out. Mzazi anakuja kupata ripoti ambayo inaonyesha temu ya kwanza alikuwa ana nafasi ya ngapi na temu ya pili ana nafasi ya ngapi. Na tukija huku tunaona kwamba amekuwa tano kati ya hii ya kwenye temu ya kwanza, lakini temu ya pili amekuwa wa ngapi? Amekuwa pia watano kati ya sita na division ile ile, kwa sababu alama tunaona zinafanana, lakini alama ukiwa kule tofauti basi na nafasi itabadilika. It means that ripoti inatoka throughout of the year, ya mwaka mzima, yani kwa namna anavyoendelea kufanya basi na maoni hapo customize hapa in general, lakini kama utahitaji kupima maoni specific then utakuja hapa character assessment for a specific student. Ukija hapo then utakuja kumpima mwanafunzi mmoja kama tunavyoona hapa, mwanafunzi mmoja mmoja, na utatoa maoni kwamba comment ambayo unaona anafaa kuwa na comment gani kutokana na maoni. Tumeweka hapa division alopata ili iwe rahisi wewe kutoa maoni na kutoa notes au comment. Ukirudi kwenye ripoti kwa just kuziprint is out, hii matokeo uta print out. Kwa ni just utachagua wewe unataka uprint vipi. Kwa una print unawapa wazazi. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu au tunaweza tukakiangalia, already made, ukienda SMS tayari ambazo zitakuwa ziko tayari form 1, tutaona hizi ni SMS za form 1 up to form 4. Hii system ina calculate matokeo form 1 hadi form 4. Kwa hiyo hapa form 1 tukienda tukaangalia, wa kwanza ndugu mzazi mlezi wa Heri Ramadhani wa shule ya msingi Soho, wa shule ya sekondari Soho, amefanya mtihani wa terminal examination na kupata daraja la hii hapo daraja la 4 kwa alama 31, amekuwa watano kati ya wasita, maoni pass. Imetolewa na ofisi ya taaluma na mawasiliano hayo hapo. Kwa hiyo hii message unaweza ukaituma kwa mzazi akapokea kwa njia ya SMS. Kwa hiyo ukipata hizi system na una uwezo wa kufanyaje, wa kutuma matokeo haya kwa njia ya SMS kama tunavyoona. Wa pili ni Umnia, azikule tulivyosajili majina na huku automatic tayari message already made. Hapa ni form 1, form 2, form 3 hadi form 4. Kwa hiyo tutaona namna utaelekeza namna ya kutuma hizi message, lakini ni rahisi na mzazi anapokea ujumbe huu. Kwa hiyo kama unakuwa huna uwezo wa kuprinti au watoto Ule wanakuwa wanapoteza ripoti za karatasi. Unaweza ukatafuta namba, ukakusanya namba za wazazi, then wakifanya mtihani unawatumia maendeleo ya watoto wao kwa njia ya SMS. Inakuwa ni rahisi, lakini ni ya uhakika. Lakini kitu kingine kunaweza tukamalizia, kuna mambo mengi, lakini kutokana na muda tunaweza tukamalizia tukaangalia inakuwa tayari ilishatengeneza top 10. Kuna hapa tunaona best student for each subject. For instance form 1 tunaona tuliandika watoto walikuwa sita, ndio maana tunaona wako watano, wako sita tu, huku wengine hawapo kwa form 1. Kwa somo ambalo tutakuwa kwa mfano tuingie form 2 ambao tayari ilikuwa ina wanafunzi wengine na wanafunzi, tuingie form 2, tutaona tayari itakuoneshea customize kwamba civics term ya kwanza inatoaje, term ya pili inatoa. Kwa mfano form 2 hii tukichagua temu ya kwanza, ndio unaangalia matokeo temu ya kwanza. Tuangalie result, then form 2, then change hapa report na term, then term 1, then njoo kwenye best wise subject, best wise subject, best wise subject form 2. Ukija form 2 utakutana na term ya kwanza peke yake. Hapa kwa nini hapaoneshi? Hapaoneshi kwa kuwa umechagua term ya kwanza. Kwa madarasa yote itakuwa hivyo. Kwa umechagua term ya kwanza. Kwa ni just we ku print out kama utataka 10 bora kwa kila somo, 10 bora kwa kila somo. Kwa hiyo kama ukichagua term ya kwanza utaona term ya kwanza peke yake, hutaona na term ya pili. Term ya pili itakuwa excluded, haitahusika kwenye top 10. Lakini ukibadilisha kule term 2, ukija huku utaona term ya kwanza alikuwaje, lakini na term ya pili nayo amekuwaje. For instance hiyo form 2 ambao tuna wanafunzi wengi, ukija ukaja then kwenye result, then ukachange term, ukaweka term 2, ukaweka term 2, no it's not term 1, term 2. Ukishaweka term 2, then ukija kwenye best wise, ukija kwenye best wise form 2, then utakutana hapa na form 1 na form 2, not term 1 na term 2 tayari. Kwa hiyo walimu au mwalimu wa somo ni rahisi kucompare kwamba term ya kwanza mtoto huyu alikuwa wangapi, best 10 alikuwepo, je, term ya pili amekuwaje? Lakini kwenye kuprint unaweza kwa print hiyo yote, au ukatumia option hii kwamba unataka labda hii term 2 isione, term 1 isionekane, uprint term 2 peke yake. Ukipiga option hapa utaona term 1 na yenyewe imeondoka, imebaki na term 2. All unataka isionekane, ukibonyeza hapo na maana uchambuzi analysis yote hutaona, umefunga, na maana hapo utaona chochote. Ukirudisha then itarudi zote. Kwa hiyo ili kupata this system ina mambo mengi, kutokana na muda, hii ni analysis, tunaweza tusimalize, lakini ili kuipata system hii hapa piga namba hii 0752 0734 10, utaipata, utapewa utaratibu wa kuipata, utaitumia shuleni kwako. Ni ya uhakika na ni ya kudumu kwa madarasa yote, yani form 1 ukiingia hapa result form 4 utapata matokeo ya form 4, yani all class form 1 up to form 4 result made in this system. Welcome na karibu tena, tukuhudumie, karibu.